Basi sawa. Juzi Kanaya alitimiza mwaka mmoja. Kanaya ni mtoto wa Nandy pamoja na Billnass, na katoto of course ni kazuri sana. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilivyokaona, kiukweli nilikuwa nimefocus sana kwenye urembo wake. Sana, nilikuwa nimefocus kiukweli. Lakini kilichokuja kunishangaza baadaye nikaja kukuta kuna comments za watu ambazo zinaongea, kila mtu anatoa maoni yake juu ya huyu mtoto. Mimi nilisema kwamba huyu mtoto anafanana sana na Nandy macho yake, lakini pia kuna vitu amechukua kwa baba. Sasa kuna hii issue ambayo watu wakaanza kuongea kwamba oh, mtoto, kichwa cha mtoto, kichwa cha mtoto, wanaanza kukitaja. Ikabidi nistuke, kwani kichwa cha mtoto kimefanyaje? Ikabidi nirudi tena kumwangalia. So mimi mpaka sasa hivi nachukulia na mimi nachukulia poa tu, kwa sababu of course watoto wakizaliwa wanakuwa bado hawajakomaa. Sasa kufuatia hizo comment na hayo maneno maneno kuhusiana na kichwa cha mtoto, nikajua Nandy atamind kweli kweli, lakini cha ajabu nakuta Nandy mwenyewe amefanyia jokes katika hiyo hiyo hayo hayo misemo ya watu wanayosema sema. Lakini pia Mange Kimambi ametoa waraka mrefu sana kumfundisha Nandy jinsi ya kuweza kukipunguza iko kichwa cha mtoto, kwa sababu watu wanasema sijui ni kikubwa, japo Nandy sidhani kama anaona hiyo kitu. Nandy yeye ana enjoy tu na mtoto wake. Of course hata mimi naona ni ka beautiful hivyo hivyo kalivyo bwana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy akawa ameposti hii picha alafu kaandika caption inasomeka mwenye kichwa chake mjini, tena akaweka kwa herufi kubwa kabisa, ikiwa inamaanisha na yeye pia anatilia jokes katika hilo hilo suala la kuambiwa mtoto wake ana kichwa kikubwa. Na hii ilitokeaga hata kwa mtoto wa Wolper yule wa kwanza wa kiume, watu kwa wanamwandama kwamba kwa nini unamvalisha mtoto kofia kila siku kwa sababu ya hicho kichwa kikubwa na nini. Yani I say binadamu wanaweza kukufanya ushindwe kula. Anyway, so Nandy akawa ameandika hiyo caption inayosomeka kwamba mwenye kichwa chake mjini, alafu akamtagi Naya Bill kwa sababu hilo ndio jina ambalo analitumia Instagram, mtoto wa Nandy, ambapo mpaka sasa hivi page yake ishafikisha wafuataji 100,000 na zaidi. Akaandika pia Naya ataenda kutoa misaada kwa watoto yatima kama shukrani ya uhai na afya njema aliyopatiwa na Mungu. So more info kwa page yake, we love you. Huyo ni Nandy. Ehe, sasa umeona hapo ajali wala nini. Sasa Mange Kimambi akawa amepata hizo taarifa kwamba watu wanasema hivi, wanasema vile. Hebu acha tujaribu kupita katika ukurasa wa Mange ili tuweze kuiangalia hiyo posti ambayo alikuwa imeiposti kama bado ipo. Mange alimposti huyu mtoto hapa, ni mtoto wa star mkubwa sana huko duniani ambaye naye pia alizaliwa kama mtoto wa Nandy hivyo, na waraka ambao ameuandika Mange ni mrefu kidogo kufuatia na kwamba huyu mtoto amevalishwa hiyo kitu kichwani, sio urembo. Hiyo ndio kitu ambacho kinarekebisha kichwa cha mtoto. Okay, sasa tukirudi katika waraka ambao Mange ameandika, Mange anasema nimeona wabongo wameshaanza kumsema mtoto wa Nandy na Billnass kuhusiana na kichwa. Nikaona ni muda muafaka sasa wa kuwafundisha Watanzania kuwa wenzetu huku ni wajanja. Yaani wakizaa tu watoto na kuona kuwa vichwa vyao vijakaa na shepu sawa, huwa wanawahi kabla vichwa havijakomaa na kuweza na kuwavesha haya mahelmet ili shepu za vichwa ziweze kubadilika. So Nandy bado una miezi 6 kumvalisha mtoto ili hilili helmet kabla kichwa chake hakijakomaa. Akishafikisha tu miezi 18, yaani mwaka mmoja na nusu, basi huwezi tena. Nimekuandikia DM ila nilitaka hii imsaidie kila mzazi. Huyu ni mtoto wa star mkubwa sana, ni mtoto wa John Legend pamoja na Chrissy Teigen. Huyu hapa ambaye anamzungumzia Mange Kimambi. Okay, sasa Mange akamaliza kwa kusema kwamba na hawakuficha, walikuwa wanamposti Insta hivyo hivyo na dude lake kichwani, na waliwapa moyo wazazi wengine pia kuto kuwaficha watoto wao wanapokuwa kwenye kipindi cha kuvaa hili dude ili shape ya kichwa iweze kubadilika. Hii inaitwa Dr. Band ama Doc Band. Nandy, pesa unayo, wahi faster South Africa ama Ulaya, bado una miezi 6 imebaki. Alafu akaandika your baby is absolutely beautiful, so cute. Hapo mwisho ameweka hiyo msisitizo wa kumwambia kwamba mtoto wako ni absolutely beautiful, so cute, akiwa anajaribu kumrudisha kwenye mstari asije aka catch feelings, asije akadhani kwamba Mange anamwandikia hivi kwa kumsema ama kumcheka ama kitu kingine kama hiko. So habari ndio hiyo. Haya, turudi sasa kwenye page ya dada yetu, maanake huyu ndo dada wa taifa mdogo huyu Naya Kanaya. So Kanaya, huu ndio muonekano wake. Of course mimi ndio maana nasema mara ya kwanza tu nilivyomuona sikuona dosari yoyote Kutokana na uzuri na urembo alionao. Sikugundua kama eti sijui ana kichwa kimekaaje, lakini hata hivyo mpaka sasa hivi pia sioni kama kuna tatizo lolote. Mimi ninachokiona tu ni kwamba katoto ni kazuri, karembo, na kametimiza mwaka mmoja tayari, kamefanana na mama yake, lakini pia kamefanana na baba. Yes, so huyu ndio Kanaya, tumzumu. Nyinyi mnaona dosari gani? Of course mimi naona kichwa cha Kiarusha. Kwa hivyo ni Arusha moshi, kimoshi moshi. Wapare na Wachaga si ndo wale wale. Kwa hiyo kuwa na vikomwe kidogo jamani, ndio urembo wenyewe. Mmekiona kikomwe cha Rihanna, mmekiona? Lakini Rihanna ni mrembo yule pale, kila msichana anatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo guys, acheni kujifanya wajuaji bwana. Anyway, kama Nandy ataona haridhishwi na kichwa cha mtoto wake, basi anaweza akafuata hizo njia ambazo Mange Kimambi amemuelekeza. So mimi najua mtu anavyozidi kukua na maumbile yake yanazidi kubadilika. Haya mambo mengine haya ni kujitia tu pressure za bure. Yes, kwa sababu mimi mwenyewe pia nakumbuka mtoto wangu nilishawahi kumvalisha nini ya kunyosha matege, lakini aliyashindwa, na baadaye mtoto miguu ikaja kunyokaga tu mwenyewe, haikuwa matege ya kutisha sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ukishaona hakitishi sana, basi wewe inabidi tu muombe Mungu hivyo uende kama yani jamani, inawezekanaje mtu usipende kichwa cha mtoto wako na hakina dosari?
Tuinua.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika party ya birthday ya mtoto wa Nandy. Mambo ndo kama hayo, walihudhuria watoto wengi sana, watoto wa mastaa, mpaka mtoto wa Pili Kiswaswadu tuliweza kumuona sura yake kutokana na kuhudhuria kwenye birthday hii hapa. Mmemwona mtoto wa Pili Kiswaswadu, eh? Rudisha video nyuma utaweza kumuona vizuri. Lakini pia tumemuona mtoto mpya wa Petit, tumeona watoto wengi kweli hapo, na mpaka Wagigi alikuwepo, so hawajaonekana kwenye hii video, lakini watoto walikuwepo ni wengi sana, na Kanaya alipendeza jamani. Party ilinoga, iliwaka. Huyu sijui mdogo wake Nandy wanafanana hatari. Anyway, mambo yalinoga jamani kwenye party, na party ndio imezua yote haya baada ya picha nyingi sana kupigwa kufuatia birthday ya huyu mtoto. So watu wakawa wamepata cha kuongea baada tu ya kumuona. Na hapa Bongo kutaka kuishi kwa amani ni heri ukawa na privacy. Vinginevyo kila mtu atajifanya daktari, kila mtu atataka uishi anavyotaka yeye. Mwisho wa picha utajikuta wewe ndio ushakuwa mke wa taifa, ushakuwa mama wa taifa, unatakiwa kumsikiliza kila mtu, kitu ambacho sio kizuri sana. Na by the way, tunamtakia happy birthday Kenaya kwa sababu hii wiki anaendelea pia kusherehekea birthday yake. So tunamtakia kila laheri na Mungu akamsimamia na kumtangulia, ampe maisha mazuri yenye amani na furaha. Hamna utajiri mzuri duniani kama kuwa na amani ya moyo. So Mungu akampe amani ya moyo Kenaya wetu, na watu wenye husda hawa wakae mbali kabisa. Na mpaka hapo mimi sidhani kama nina la ziada, ila hakikisha tu unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane next time. Bye bye.